Jina langu naitwa Dr. Tobias. Karibu kwenye kipindi hiki, kipindi ambacho kinachokupa elimu na maarifa mbalimbali katika ulimwengu huu ambao ni wa siku za mwisho. Swali langu ni kwamba dada, huenda umezalishwa na haujaolewa. Naomba unisikilize vizuri ambaye umezalishwa na bado haujaolewa. Jambo la msingi ni kwamba leo nimeona kwamba nikuambie kitu kimoja, kwamba usikate tamaa eti kwamba hautolewa tena, eti kwa sababu kuna mpuuzi mmoja tu amekuzalisha mtoto kisha akakuacha. Ni kwamba katika maisha yangu nimewahi kutana na historia ya mwanamke mmoja ambaye alizalishwa watoto takriban watatu wa baba tofauti. Ananiambia kwamba kuna kipindi alikata tamaa ya kuolewa tena na akaamua tu aanzishe maisha ya kuwalea watoto wake. Leo anamshukuru Mungu na ana watoto wanne kutoka kwa mwanaume mmoja, na wa kweli aliamua kumchukua na kufunga naye ndoa. Anasema kuna muda ni kama ndoto kwake na kuna muda anamuona mwanaume huyo ni kama malaika aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakutegemea kuolewa tena au kupata mwanaume ambaye angeweza kukaa naye na kulea watoto ambao sio wake. Jambo la ajabu ambalo linamshangaza ni kwamba mpaka leo hii ni kwamba wale wanaume wote waliomlaghai na kumzalisha kisha kumwacha mpaka leo hawajaoa. Umri unazidi kwenda na tabia yao ni kubadilisha wanawake kila wakati, kana kwamba ni zile nguo za mnadani Maimoria pale Moshi. Mtazamaji wangu, binti yangu na dadangu, hakika siku zote huwezi ukaharibu maisha ya mwenzio huku ukitegemea kwamba Mungu aje kupangie maisha yako mazuri baadaye. Wewe mwanaume, kumbuka kwamba kadri unavyozidi kuharibu kwa wenzako ndivyo unavyozidi kuharibu na wa kwako pia. Ni kwamba neno langu ni kwamba usikate tamaa. Kazi ya Mungu ni kuwanyanyua waliopondeka mioyo kutoka chini mavumbini mpaka juu ya vilima. Hilo nalo litapita pia. Jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Asante kwa kutazama chaneli hii, lakini pia usisahau kusubscribe ili kwamba uwe mtu wa kwanza kupata kile ambacho tumekiposti. Maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Asante.